Waziri Mkuu akiandamana na mkewe Ida Odinga kwenye ibada hiyo iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa Kanisa la Kianglikana nchini Daktari Eliud Wabukala, alipewa fursa ya kuwasalimia waumini, ndipo akaanza kwa kuirejelea Biblia Takatifu.
Second Corinthians chapter 1, verse 8, no, 18 to 20. Can somebody read it loud?
Jesus Christ, who was preached among you by me and Silas and Timothy, was not yes and no, but in him it has always been yes.
That is not Raila Odinga speaking.
Raila kwa mara nyingine aliteta kwa kile anachokitaja kama kueleweka vibaya kwa mahakama za kadhi katika katiba inayopendekezwa.
That Muslims don't go to the mosque to wed. Muslims go to the Kadhi's court. That's where they are joined together. Why do you want to deny them the right to do so? The Kadhi's court is just for marriage, divorce, and inheritance.
Naibu Waziri Mkuu Uhuru Kenyatta naye akiandamana na viongozi wenzake kwenye mkutano wa kuchangisha fedha katika kanisa la Katoliki la Holy Cross huko Dandora, amewapa vijana ushauri kuhusu katiba inayopendekezwa, akiwapa sababu za kuiunga mkono.
Leo mnasema mnasumbuliwa ni polisi. Hii katiba mpya imesema ya kwamba hakuna askari ambaye ako na haki ya kukushika mbele akuambie amekushikia hatia gani. Sasa mjiulize kama hiyo ni mzuri au ni mbaya. Hii katiba imehakikisha ya kwamba wakina mama wameweza kupata haki zao ambazo the current constitution does not allow.
Waziri wa Uhamiaji Otieno Kajwang' kwa upande wake akizungumza huko Manyatta wilayani Rongo amedai kwamba wanaoipinga katiba inayopendekezwa wanataka tu kujenga himaya za kikabila.
Naomi Shaban wants the kingdom of the Taveta. My friend Kapondi wants the kingdom of Mount Elgon. Kila mtu anataka kingdom yake kidogo. My friend Honorable Ruto wants the kingdom of Rift Valley.
Frank Otieno, KTN Leo.